Dunia tunapita cha kwake Samba Mapangala, saa 12 na dakika 10, na nimekicheza makusudi. Dunia tunapita, itakayobaki milele ni milima. Swali langu ambalo huwa najiuliza siku zote, kama tunajua kwamba tutakufa, kwa nini tunaogopa kufa?
Mm?
Kama tunajua kwamba tutakufa, kwa nini tunaogopa kufa?
Kuna wakati nimeshasema mtu haogopi kufa, isipokuwa kabisa mimi mwenyewe siogopi kufa, yaani mimi nafsi siogopi kufa, isipokuwa hatutamani kufa kwa sababu ya mazingira. Unajiuliza, nitaiachaje familia, wanaonitegemea nitawaachaje, na mazingira kama hayo. Lakini kufa kwa sababu najua kupo na fanya maandalizi ya kifo chako, lakini nyakati wakati mwingine huwa zinatuzuia kufanya maandalizi ya yes ya namna gani nitakavyoondoka duniani.
Nyakati.
Kwa hiyo kuondoka sio kwamba naumia, ila naumia nitaachaje hawa watu ambao nawaacha hapa nyuma.
Sio naumia kuuacha ugali.
Binafsi kwangu mimi waga sio kwamba naumia kuacha ugali, hata inapotokea pengine kuna dhuluma ya uhai wako mtu anataka kufanya, huwa hakutazami zaidi wewe,
Ana.
anaangalia watu wanaokutegemea.
Okay.
Sababu ile dhuluma ya uhai wako ikiondoka, wewe ufahamu tena Felista, wewe utambui tena, na itakuwa ndo mwisho wako.
Aha.
Lakini wanaobaki hapa nyuma wale sasa ndo watasumbuka na hiyo dhuluma ya kuondolewa kwa uhai wako. Na hata inapotokea kuna magonjwa umeondoka kwa ajili ya hilo, inawezekana watu wanalia, wanagaragara, lakini sio kwamba wanalia kwa sababu haupo, ya nafasi yako.
Wanalia kwa sababu hapa duniani koje?
Kwa sababu anajua wewe lazima uondoke tu kwa namna yoyote ile.
Hicho ni kifo. Hicho ni kifo. Lakini kuna kitu kingine ambacho binafsi huwa kinanitatiza sana na najiuliza sana. Tunaogopa kufa. Binafsi mimi naogopa kifo, ingawa najua kipo, ila nakiogopa sana, nisiwe muongo. Yaani huwa najiuliza kama unavyosema wewe kwamba nawaachaje wenzangu, ndio maana nakiogopa kifo, ama naiachaje familia yangu, ndio maana nakiogopa kifo. Yaani sitamani leo mimi hapa niondoke, kwa sababu bado kuna vitu ambavyo sijavitimiza kwenye maisha yangu. Na siku zote mpaka uje ufe, kila mtu anasema sikutimiza kitu fulani, I wish ningetimiza hiki afu ndo niondoke duniani.
Wewe ni mtu wa imani
Lakini hata kama ungelipewa miaka 100, yes,
Felista, wewe ni mtu wa imani. Unajua kama ni mtu wa imani hupaswi kuwa na hofu ya kifo. Unajua kuna kitu kinaitwa wanasema kuweka nini? Nadhiri ni kitu gani? Yani unazungumza na Mungu wako kwamba yes, kwamba mimi
na Mungu wako
Nadhiri hiyo.
inaitwa nadhiri mimi paka
Sitakufa mpaka.
nitimize kitu fulani.
Felista, kama una hiyo imani uondoki. Wewe utapita tu kwenye heka heka.
Sasa yani hayo ni matamshi. Unajua nazli ni ile kwamba unazungumza huku unaitolea kitu. Kwamba yani iko hivi, nazli iko hivi.
Ndio timiza yote hayo.
Naziri mfano, natamani kufanya kitu fulani lakini kwa wakati huo nashindwa kukifanya. Kwa hiyo unamwambia Mungu, Mungu nisaidie nifanye hiki kitu nikitimize, nitakupa kitu fulani. Hiyo ndo nazli. Kwamba Mungu nisaidie nifaulu mitihani yangu, nikisha faulu nitakwenda kutembelea watoto yatima labda vituo 7. Mungu anakupa huo ufaulu. Unatakiwa kwenda kutimiza sasa kile ulichokiahidi, yani kile ambacho umekinenea.
Ndio maana umeomba akupe uzima ili utimize
Ndio maana ya nazili.
Ili ufanye jambo fulani.
yale yanayotaka ufanye.
Yani hiyo ndo maana yake
Ndio nadhiri iliyopo hiyo. Ndio.
Na
Sasa
Felista.
nazili ina muda wake.
utatekelezaje ili hali uwe ni mfu?
Nisikilizeni, nazili ina muda wake.
Muda kivipi?
Yani mfano kama unasema nitatimiza kwa muda malengo haya kwa muda huu. Mfano kama umesema kutembea watoto yatima katika kipindi hiki cha miaka labda miaka 2 ama miaka 3. Usiseme kwamba katika maisha yangu nitakuja kutembea vituo vya watoto yatima 7. Tofauti kabisa. Nazili inabidi kuwa na muda maalum.
Na usipite ule muda hujatekeleza kile kitu ambacho ulikuwa umekiahidi, umemwahidi Mungu kukifanya.
Yule aliyesema anataka amuone Yesu mpaka aje amuone, alisema baada ya miaka 2 nitakuja nimuone Yesu ndo nife.
Nani
Stefano si nani yule mzee yule.
Na yule
alimuona Yesu?
Sema sitakufa mpaka nije nimuone.
alikaa mpaka uzeeni alipomuona.
Alimuona Yesu?
Alimuona
Ndio alimuona, alivyomshika mikononi ndio.
Kwa
na akaruhusu.
ipi hiyo?
Ala.
Ya kwenye Biblia?
Ipo, yes, kwenye Bible ipo. Tena aliweka nadhiri, alikwenda mpaka uzeeni.
Kwa hiyo hakuna sitakufa.
Tafuteni viongozi wa dini watu waeleze vizuri kuhusu nadhiri.
Hii Felista ipo, wala alihitaji viongozi wa dini.
Unajua tunakosea. Kuna kuahidi na nadhiri. Nadhiri ni kama maagano. Si nimeeleweka kusema hivyo?
Bila shaka
Ni kama maagano nadhiri. Kwa hiyo agano, yes.
agano yakiwa maagano mengi utamwingiza na ibilisi pia.
Na ibilisi huko.
Agano, Mungu analo neno moja tu, hana maneno.
Yes, ni agano. Sasa unapoweka agano, agano halina muda, yani huwezi kuliacha likaenda tu. Hapana, lazima liwe na muda wake katika kulitimiza hilo agano.
Felista, anayetimiza agano ni Mungu mwenyewe. Kwa sisi watu wa imani ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana tule Bwana aliposema mpaka atakapoona, na akatimiza Mungu mwenyewe. Na alipoona akaruhusu. Nafikiri alikuwa Stefano. Akaruhusu kwamba sasa anaweza akaondoka kwenye ulimwengu, na aliondoka. Manake hata wewe ili usiwe na hofu na maisha yako, kama ni mtu wa imani, weka hiyo nadhiri, weka agano na Mungu wako. Weka agano na Mungu wako. Na sio maagano kama ulivyosema, unaweza kuweka 20 alafu ikawa tabu. Weka agano lako moja.
Sasa Mabalwe, agano inategemea unaweka kwenye vitu gani. Mimi leo naweza nikaagana nikamwambia Mungu, katika miaka yangu 40 ambayo, katika miaka ile ambayo utanipa hapa duniani, ndani ya miaka labda 40 na zaidi huko na kuendelea, lakini katika kutimiza miaka 40 niwe nimefanya kitu fulani. Mungu nitendee nifanye hiki kitu, alafu nitafanya kitu fulani. Kweli mpaka unakuja kufikisha hiyo miaka 40 akawa amekutendea na ukalipa ile nadhiri ambayo ulikuwa umeiweka. Yaani kama ulikuwa umesema utafanya kitu fulani, ukakifanya kile kitu na ukalipia lile agano. Ukaomba tena agano jingine, ukaweka tena agano jingine, ni ruksa.
Hiyo ndo sina uzoefu hiyo. Labda mwananchi atanisaidia.
Agano nadhiri nani Mabalwe, sio lazima iwe moja. Na maana kwenye maisha yako hujawahi kuweka nadhiri kwenye maisha yako.
Manake nadhiri na nani?
Mimi nimeweka nyingi.
Na nani?
Mungu mwenyewe.
Kuna nadhiri hizi tu.
Mimi siwezi wakati mwingine kibinadamu kuna watu wanaweka nadhiri mpaka kwenye mapenzi. Wao kwa wao. Mimi na yeye tunaagana, Mabalwe hatutakuja kutengana mpaka kifo. Tunachanja na damu, sijui agano la damu kama ulishawahi kulisikia, mtu anachanja kidole na mwenzake anachanja kidole, wanaweka damu pamoja. Babu we, mkija kutikiswa tikiswa hapo katikati, ibilisi akapita pita kapita pita hapo, mkaachana. Wewe unaweza ukashangaa usipate mpenzi, na wewe unaweza ukashangaa usipate mpenzi kwa sababu ya kile ambacho mlikitamka. Umeona? Mpaka mwende sasa mkatengue tena lile agano. Mnalitenguaje? Mimi hapo ndo huwa sijui. Lakini kiimani mimi ambacho nakifahamu, naweza kuweka nadhiri ya kusema kwamba Mungu nisaidie nifanye hiki na hiki na nitafanya hiki na hiki baada ya wewe kunitendea hiki kitu. Na watu wengi huwa tunakosea. Mfano, nitoe labda mfano Mabaru, fungu la 10 si ni lipo kwenye Biblia limeandikwa. Kwa sisi Wakristo tunaamini hivyo, limeandikwa kwamba katika kile ambacho nakipata hakikisha 10% unamtolea Mungu, ni cha kwake halali. Sasa wakati mwingine unaweza kupitia wakati mgumu sana, usipate pesa hata kidogo, alafu ukamwambia Mungu, ukaketi, ukasali, ukalia na kulia unavyojua wewe, ukamwambia Mungu, Mungu nisaidie angalau mimi kila mwezi nipate kiasi, nisikose riziki, angalau niingize kiasi kadhaa katika kile ambacho nitakuwa nakipata, nitakutolea fungu la 10 pasipo kukuibia. Umeona Mabalwe, Mungu alivyokuwa wa ajabu, anakufungulia milango ya baraka na mafanikio. Unapata zile pesa kwa unazipata. Mwanzoni unajikuta kwa sababu si unakumbuka lile agano ulilokuwa umeliweka na Mungu wako, unakuwa unatoa fungu la 10, fungu la 10, fungu la 10. Siku unakuja kupata huo mchongo babu, zaidi ya pesa nyingi, halafu unakuta kuna tukio ambalo linahitaji pesa zaidi ya hizo. Utasemaje? Unajua wakati mwingine nitatoa, si nilishatoa sana, nitatoa. Unaipeleka ile pesa maeneo hayo yote pasipo kutoa lile fungu la 10.
Hapo unajua umefanya nini? Umevunja lile agano ulilokuwa umeliweka.
Felista, kinachotakiwa hapa kwa muktadha wa kile ambacho ulikihoji mara ya kwanza, masuala ya hofu ya vifo. Pambana uhakikishe siku ya kifo chako unalala, sio unakufa.
Kwani kifo ni nini?
Hakuna kulala na kufa.
Eti Sam, kifo ni nini?
Pambana siku hiyo unalala.
Unajua Mabalwe amenitoa. Mabalwe ameniondoa kwenye hofu ya kifo, kanileta kwenye agano. Sasa hivi kaniambia nisife bali nilale.
Lala tu. Hakikisha siku hiyo tu unalala. Ndio. Unajua mtu mwenye imani wanasema huwa analala.
Hafi. Wanasema ila huna uhakika.
Kufa ni mnyama.
Heri wafao katika Bwana.
Unajua, lakini hao wengine
Imeandikwa hata kwenye Biblia tunakufa Mabalwe.
ndio, lakini hakikisha kifo chako ni cha kulala.
Kwani kuna mtu analala anatikisika?
Umepumzika, umelala.
Kuna mtu anakufa huko anatikisika?
Unajua kifo, yani umetawanyika, miguu imeenda huko.
Kifo ni kifo tu.
Hiyo changamoto.
Shida ni kwamba sote tunakufa lakini hatujui tunakufaje. Umeona?
Haya mambo magumu
Inategemea
Mambo magumu sana ya
bwana.
umefia wapi.
kifo.
Mambo ni magumu sana haya. Tuyaache hivyo hivyo tu.
Aristotle aliwahi kusema kifo ndio kitu kibaya zaidi kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu huo ndio mwisho wako. Yaani ukishakufa ndio mwisho wako, kwa sababu hakuna kingine ambacho utakifanya tena. Kwa hiyo yeye aliamini kwamba kifo ndio mwisho, japokuwa watu wengine pia wameaminishwa kwenye mambo ya imani kwamba baada ya kifo pia kuna maisha. Unaelewa? Wanasayansi nao wanatafsiri kifo nayo kwa namna nyingine, imani nazo zinatafsiri kwa aina nyingine.
Nyingine.
Lakini ukija kwa nini watu wanaogopa kufa, huwa kuna vitu kama vinne hivi. Hofu tu ile ya kwamba ukifa pia unaenda wapi? Yaani kwamba basi sitakuwepo tena. Unaona eh? Lakini pia maumivu yale ambayo watu wa karibu walishawahi kuondoka. Kwa hiyo mtu naye anaanza kujiwazia bana, na mimi nitaacha maumivu pia kwa watu ambao wananitegemea na vitu kama hivi. Kwa hiyo ndio maana watu ukija kwa swali lako kwa nini watu wanaogopa kifo, kuna sababu hizo ambazo zinapelekea watu wanakuwa na hofu juu ya kifo. Lakini kifo kipo tu kwa sababu tayari huo unaamini katika sayansi, huo unaamini katika upagani, huo unaamini katika imani, ama unaamini katika chochote kile. Madam wewe unaitwa mwanadamu, basi kifo kipo pia pamoja na wewe. Lakini baada ya hapo unaenda kuishi tena, kuna maisha ya milele ama sijui kuna ufufuo, sijui kuna ndo kwa maisha yako ndio yameishia hapo. Hiyo kila mmoja limebaki kuwa ni fumbo, unajua. Yes, kwa hiyo ni fumbo kubwa sana ambalo sijui. Mimi mwenyewe ukiniuliza nasema sijui. Ila tunachojua tu kwamba kila mmoja ataondoka na ataondoka kwa namna ya kwake, lakini aendako sijui. Ninachoona ni watu unawekwa kwenda kuhifadhiwa chini, wanakuambia nyumba ya milele baada ya nyumba hizi ambazo tunaziishi. Sasa baada ya hapo sijui ndio kinachotokea huko ni kitu gani. Ulikuwa ni wa Mungu, sijui ulikuwa ni wa sayansi, ulikuwa unaamini katika nini? Basi kama unaelekea huko upande huo, anyway, utaenda kukutana huko huko. Kwa hiyo kifo hakina tafakuri, Felista. Ni kigumu sana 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 sana. Kwa hiyo kuna watu ambao ukianza kuambia kuhusu hivyo, kwanza huwa wanaingia hofu. Hofu ya maumivu, lakini pia wanaingia hofu ya mambo yasiyojulikana.
Kuhusu kufa.
Ndio hayo ambayo anajiwaza sasa, hivi nikishakufa naenda wapi? Kuna kuishi tena kweli? Ama ndio basi tena mambo yangu, yani mimi ndo habari imeshaisha hiyo. Kwa hiyo mtu akianza kufikiria hivyo vitu, hofu inamuingia. Lakini pia hofu ndio ambayo huwa inasababisha baadhi ya vifo vingine. Sababu hofu ndio inatia pia, ukishaingia hofu, ukiwaza sana pia kuhusu kifo, ina maana hofu ile ambayo inatokea ndio inaweza pia ikakuondoa. Yes. Kwa hiyo hofu sio jambo zuri na.
Umeenda kupima labda kansa, ukaambiwa ndo nayo kansa. Yaani before hujajua, ya kabla hujajua, ya kama hujajua kama wewe una kansa, ulikuwa unaishi vizuri kabisa, maisha yanaendelea.
Maisha ambayo yes, ulikuwa na maisha yako ya kawaida tu. Na una survive kabisa.
Lakini baada ya kuambiwa kwamba una kansa, unasema mimi ndo naenda kufa. Maana unajua kansa haina tiba.
Kwa hiyo unakuwa na hofu tu.
Unajua kabisa kwamba labda ndio unaambiwa iko stage ya mwisho. Hiyo stage ya mwisho ni kwamba yani kwa chochote kile hamna sijui cha mionzi, hamna cha nini na nini. Mwisho wa siku unasema mimi ndo naenda kufa hivi. Ile hofu sasa ndio inakupelekea tena kwenye kifo cha haraka zaidi. Ndio maana watu wengine wanajikuta wanaogopa hata kupima. Jamani, mimi nisiwe muongo. Kutoka moyoni naogopa kufa. Yaani naogopa. Najua nitakufa. Ila ninakiogopa kifo jamani, nisiwe muongo. Kingekuwa kinakimbiwa, Yaani ingekuwa kifo kina unakikimbia, mimi ningekikimbia.
Kuna vitu vinakutia hofu.
We ugali mtamu.
Ya, hutakiwi kuwa na hofu hivi.
Hamna mabaro, wewe mwenyewe una hofu sababu unajikaza.
Na mimi hofu zilikuwaga huko nyuma.
Hofu unayo, sema unajikaza. Mimi kifo nakiogopa bwana. Yaani hata nikiwa nasafiri bwana, yaani huwa muda wote yani namwambia Mungu we, naachilia damu ya Yesu kwenye barabara hii, mimi nikafike salama na abiria wenzangu. Roho Mtakatifu kamuongoze dereva, wewe ndo kawe dereva. Yaani mimi nasali mwanzo mwisho kwa safari. Alafu sasa ukifika unasahau tena kushukuru sasa. Hivi kumbe sijashukuru Mungu, asante kwa ajili ya safari njema. Umeona? Kwa hiyo bwana, yani hata tukigusa kitu tu mbele hivi natetemeka. Sio kwamba sijui kwamba nitakufa, najua nitakufa. Ila yani kifo nakiogopa, nisiwe muongo. Anyway, tujiandae kwa sababu hatujui siku wala saa, si ndio? Kupitia 07 0673. Niko sawa?
0739.
739
Unaanza kutaja namba yako.
Mmeona sawa?
0739 103
Unaanza kutaja namba yako.
103 300.
300.
Anasema hivi Baba Chibwetele, ukifo umeisha. Umeisha tena hakuna jipya. Chris Mnyama Idilo Mpwapwa.
Na uko umeshamaliza habari yako.
Umeona? Duniani unakuwa umeshamaliza. Mnazungumzia kuhusu kifo. Mimi naitwa Christopher. Kifo hakuna ambaye amewahi kukizoea. Tunazika ndugu zetu, tunaumia kwa sababu ya kutokuwa nao. Lakini siku yako ikifika haujui wenzako watalia vipi pia.
Ndio hayo mambo manne ambayo yanasababisha nini? Ndani ya hofu ya maumivu, hofu ya mambo yasiyojulikana, ukifa unaenda wapi, lakini hofu ya wapendwa wetu kufa yanatuachia maumivu yale.
Yes.
Na hofu ya jinsi kifo chetu kitakavyoathiri wapendwa wetu pia.
Ndio.
Mimi nakaga hapo tu.
Basi.
Robert, pia ujumbe wako tumeupata, asante sana. Anasema Jacobo, anasema jamani, kifo tungejua kwanza tungejua siku zetu za kufa, wengi tungejiandaa sana ile kusudi tunavyokufa tufe tukiwa wema ama wasafi, lakini kwa sababu hatujui tunajikuta tunayasahau, tunajisahau, ya duniani yanapita. Felista huko kama mimi, kifo nakiogopa kweli kweli, nisiwe muongo. Anaitwa Roda. Asante. Kupitia 0739 103
Inawezekana kina mama
Kina mama ni waoga.
300.
wana hofu sana.
Tunaanza kuchukua tafiti mapema.
Kifo kipo. Karibu sana kwenye Roundabout kupitia 0739 103 300. Kama tunajua kwamba kifo kipo, kwa nini tunaogopa ama tunakuwa na hofu? Elekeza ujumbe wako mfupi huko wa maandishi na tutakuja kuupitia hapa asubuhi ya leo. Kwenye kamera leo yupo Director Chata, mtaalamu kutoka 77 Studio, lakini mic zipo zinasimamiwa na Emmanuel Mabalo MJ, Samuel Andrew mwananchi wa kawaida. Mimi ni Felista Richard mpaka saa 4 kamili ya asubuhi. Good morning.